Kwa majina yangu naitwa Boniface Elikana Chogoe, ni mzaliwa katika kijiji cha Magubike, kata ya Magubike. Mimi namtumikia Mwenyezi Mungu katika huduma ya uimbaji wa nyimbo za Injili. Kihistoria yangu toka nikiwa bado mdogo nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana michezo ama mpira. Na nilibahatika kucheza mpira kuanzia darasa la 3, nikawa golikipa, nikaja nikamaliza hadi darasa la 7 na bado nikaendelea kutumiwa katika kipaji hicho cha ugolikipa mpaka sekondari. Na sikuishia hapo, nikaendelea tena kufanya kazi ya kucheza mpira, nikabahatika kudakia timu ambayo ni kubwa tu si ndogo kwa kijiji cha Magubike ambayo ni Kago FC. Na baada ya hapo nikatoka nikaenda nikadakia Fire FC tena. Kutoka hapo bado kutokana na uwezo wangu nikaendelea kutoka tofauti na kijiji chetu cha Magubike. Nimebahatika kwenda kuchezea ligi ya Mtumbatu ambayo ilikuwa ni ya Mavuno Cup, na nikaendelea tena kucheza mechi nyingi sana kutokana na kile kitu ambacho moyo wangu ulikuwa unakipenda. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nikaja nikabadilika kutoka katika kipaji ambacho nilikuwa nakipenda cha mpira, nikajikuta moyo wangu umebadilishwa na kuwa tena mtoto wa Mungu ambaye nikawa namtumikia Mwenyezi Mungu kwa nyimbo za Injili. Na sababu kubwa ambayo mimi ilinifanya nitoke katika uchezaji wa mpira, kwa kweli kuna msanii ambaye mimi kwenye moyo wangu kila ninapokuwa nimekaa au nikitafakari nyimbo zake huwaga nasikia amani sana. Nikaona kwa nini na mimi nisijaribu kuwa yani nijaribu kwamba na mimi kwa nini nisiimbe music. Kiukweli mimi nampenda sana Goodluck Gozbert na nafurahishwa na uimbaji wake, na amenifanya kwamba na mimi sasa hivi nione kwamba mziki ni kitu ambacho kwa sasa kwenye moyo wangu kimekaa. Changamoto ziko nyingi nyingi sana, lakini nitazungumzia baadhi ya changamoto ambazo zinatukabili sisi. Changamoto ya kwanza, sisi waimbaji wengi wa nyimbo za Injili, hasa sisi tuliopo vijijini, unakuta una uwezo wa kutoa nyimbo lakini bado kuna watu wakaanza kukufananisha kwamba wewe unaimba music lakini hutoweza kumkuta mtu fulani. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nimepambana, na kwa kuwa naupenda mziki wa gospel napambana na nitaendelea kupambana mpaka mwisho. Changamoto ya pili ni kutokana na hali ya uchumi ambao tunapitia, hasa sisi waimbaji wa gospel ambao tuko vijijini. Changamoto kubwa ambayo inatukabili sisi ni habari ya kwenda kurekodi nyimbo. Gharama inakuwa sisi kwetu ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo unakuta una uwezo kwenda, uwezo wa kuimba unao, lakini unakwenda studio ambazo kidogo tofauti na ile hadhi ambayo wewe ulikuwa unatakiwa ufikie. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo sisi inatukuta. Na changamoto ya tatu kwamba sisi waimbaji wa muziki wa nyimbo za Injili, changamoto ni nyingi sana, hasa kukatishwa tamaa. Kukatishwa tamaa ni jambo ambalo mtu kama hutokuwa na roho ya kimungu huwezi ukaendelea na music hata siku moja. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kaniwezesha na kanipa uzima, na bado naupenda muziki na nitaendelea kuimba muziki wa gospel. Mpaka sasa hivi nina nyimbo takribani 6 ambazo nimerekodi, na naomba Mwenyezi Mungu au naomba sapoti kubwa sana kwa mashabiki zangu. Hivi karibuni tunaweza tukaanza kushuti. Tukishaanza kushuti basi natumaini kwamba tutarushia matukio na mtaziona nyimbo zangu. Kikubwa ni kuomba Mwenyezi Mungu atujalie uzima na mambo mengine yaendelee, basi hakuna shida, vitu vyote vitatokea. Malengo yapo. Malengo yangu mimi ni kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu na kufanya kazi yake kwa uadilifu na si kumacha Baba. Kwa hiyo naomba au ningependa ndugu zangu mashabiki wangu Muendelee kuniombea kwa Mwenyezi Mungu. Tuna malengo makubwa sana kwa wakati ujao. Tuna wakati mgumu sana tunajua, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza tukafikia malengo. Malengo yangu ni kuwa mwimbaji mkubwa zaidi ya hapa nilipo na kuendelea kumtukuza Mungu katika viwango vya juu, na si hapa tu chini, ni kumtukuza Mungu katika viwango vya juu zaidi. Si kiroho, si kimwili. Lengo kuu ni kumtukuza Mwenyezi Mungu na kunijalia katika harakati ya uimbaji wangu. Kwa mitandao ya kijamii, kwa wengi ambao watanitafuta, jina langu napatikana kwa Boniface Chogohe.